I hope you guys have seen that video. Nadhani mshaona hiyo video. Kile kitu ambacho kinafanyika pale ni kitendo ambacho kiukweli kabisa, kiuhalisia ni kitendo cha kinyama sana, na wallahi, yani kama wewe una roho ya kibinadamu huwezi ona kitu kama kile kinafanyika na uchekelee, wala huwezi enjoy kile kitu ambacho kinaonekana kwenye hino video hapa. Wallahi, it's so sad to see this happening. Na ukiangalia huu ndio binadamu ambao uko sahihi. Yani ukimcheki huyu ni mwanadada ambaye ni mdogo sana, hata umri wake, muonekano wake wa kimwili, na kiukweli kabisa nitakuwa sisemi makosa endapo nitasema kwamba hana ule mvuto wa kwamba amevaa vibaya in a way that mwanaume akimuona tu hivi labda atakuwa na ule mvutio mkubwa ama mvutio ambao utamtatiza mpaka tuanze kumlaumu mwanadada, tuanze kusema hakuwa amevaa vizuri ndio maana akawa anafanywa vile. Lakini ukiangalia hapa ni unyama ama ni utokuwa na yaani ule ubinadamu umepotea kwa binadamu in a way that unamwona anafanya vitendo ambavyo ni vya kinyama ambavyo hata huyo mnyama mwenyewe pia hawezi akavifanya kiukweli. Nikielezea tu kwa ufupi, huyu mwanadada unayemwona hapo ni mwanadada ambaye anajitafuta kimaisha. Ukiangalia ni mtu ambaye anajitafuta, labda anatafutia familia yake ama anajitafuta yeye mwenyewe. Huenda ikawa yuko shule bado still, lakini kwa sababu ile kwamba yatafuta maokoto ya huku na kule, ndio maana akaona isiwe kesi, instead yeye aende akaue, instead yeye ayatumike na majambazi, instead yeye atumie mwili wake kujiuza ili kupata hela, ama instead yeye afanye hizi scandal scandal za kijinga kijinga, kujionyesha uchi ama kujiuza uchi wake kwa ma online ama kwenda sagana huko, astaghfirullah, ili apate pesa. Mwanadada ameamua, ameenda sokoni, amechukua ndizi zake, ni maembe yake, ni vitu vyake, mamboga nini, ameamua tu kuingia mtaani na kuanza kujitafuta, kutafuta riziki yake. Lakini sasa kwa sababu kuna vijana ambao wanafanya kazi maalum ama kuna mabosi ambao wanajiona hao kambe kama ndio kusema kulingana na ile pesa ambayo wako nao, basi wanaamua kumdhalilisha hadharani mtoto wa kike kama hivi. Ukianza kuangalia vizuri ino video, kama umefuatilia vizuri, nikiweka into slow motion, utaona kwamba kabisa huyu jamaa ana take advantage of this woman, lakini huyu msichana kabisa kamwe kabisa hataki kile kitendo ambacho anafanyiwa na huyu mtoto wa kike hapa. Na hino ndio scandal ama hino ndio tabia ambayo iko Kenya sasa hivi nitakwambia. Nikimalizia tu kueleza kwa ufupi, huyu jamaa hapa anajaribu kama kumnyonya kwa mdomo huyu mtoto wa kike na kumshika matiti, kumpapasa pasi kupenda kwake huyu mtoto wa kike. Na ukiona kitu ambacho kilimfanya mpaka akaacha kuendelea kile kitendo ambacho alikuwa akimfanyia huyu mtoto wa kike ni baada ya kwamba ameshtukizia kuna mtu jirani yake karibu pale ambaye alikuwa ana record ile scene yote, ndipo alipoona kama ana rekodi ya video ikabidi akashikwa na haya, ndo akazamisha kichwa hivi kuonyesha kwamba pia yeye mwenyewe kile kitendo ambacho kakifanya alikuwa ajua wazi kabisa sio kitendo kizuri, ndio maana akaamua kujiziba sura ili sura yake isitrend ama sura yake isionekane kwenye mitandao. Lakini kwa sababu tumeipata hino video, nasi tutaitumia kuileta hapa kwa KG Chipande ili kuchanuana na kukataza maovu ambayo yanaendelea, kwa sababu this is the same scandal ama this is the same issues ambazo wabwenyenye ama mabwenyenye wengi sana nchini, nitasema hivyo, wanazozitumia. Utapata kuna mwanadada mzuri sana ama mrembo maskini, amesoma shule kwa bidii, ameng'ang'ana kwa yani, ameng'ang'ana shule yani kimsingi kimradi, yani kwamba mimi nina uhakika nikitoboa hii shule ama nikipita vizuri mtihani wangu automatically basi nitapata kazi. Lakini maskini ataenda na dokumenti zake zote, pepa zake zote zile za kuhakikisha kwamba hizi pepa nilizosoma miaka yangu yote niko na uhakika nikienda peana kwa HR fulani automatically mimi nitapata kazi. Wallahi utashangaa kwamba ataenda na zile pepa zake pale, dokumenti zake pale kwenye ofisi, lakini yule HR atamwambia nini? I have to do ABCD, yani lazima nilale na wewe, lazima nienjoy na wewe kwa siku 2, ama ni lazima nilale na wewe mara moja, ama lazima nikuone uchi wako nilale na, ama lazima niku. This is what is happening, this is reality. Huu ndio ukweli. Wallahi utaona hawa watu wengi ambao wanafanya kazi kwa maofisi hawawezi wakakuketisha akakwambia kitu gani ambacho walipitia mpaka wakapata ile kazi. Most of them ukiwauliza atakwambia ni God tu mazee. That's how they'll tell you, ni God tu mazee. Lakini for real sense ukianza kufuatilia polepole, kuanza kuangalia kile kitu ambacho kilipitia hapa nyuma mpaka pale alipofikia, wallahi utapata kuna vitu vingi, scenarios nyingi ambazo zimepitia ambazo sio za kibinadamu, lakini ilimbidi yule mwanamke afanye vile na kujilazimisha Ilimlazimu kwa sababu hakuwa na other ways. Hata hizi safari za Warabuni ambao tunaziongelea, those ladies ambao walisafiri back to from 2010 kwenda chini huko, most of those ladies labda hawataongea ukweli na labda watakashifu kwa sababu wataona kama naongea akuwadhalilisha, lakini for real sense niko na hakika 50% ya wasichana wengi wamefanywa kitendo kama hichi pia. Mi I had someone ambaye nilikuwa nafanya naye kazi ambaye ametoka Uganda, ambaye alikuwa ananiambia anasafirisha wa Uganda through JKIA kupitia Kenya ama kupitia sheria ya Kenya. So kitu ambacho akakifanya, walikuwa na collect wasichana kutoka Uganda na anaenda nao Kenya, anaenda alipia accommodation, wanalala pale kama one week, akiwatafutilia documents Kenya ili waweze kusafiri kule kama Wakenya. My friend, huyu jamaa alikuwa ananiambia he used to sleep with those ladies. Yeah, jamaa ananiambia life tu, ananiambia I used to, sitaki kuongea hilo neno but it's F I F U C K. Anaambia life, I used to nini these ladies bro, I used because they were so beautiful, some of them they're so. Namuuliza, and did you use protection? Anaambia some of them I had to use protection, but most of them I know they're okay, so even if I do this and this and I release outside, it's okay because we have tested them, they're okay. Imagine, na mtu anajisifia yuko vizuri kabisa that he was doing something which is correct. Wale ni mtihani mkubwa sana, na hii dunia sasa ndio imefika hapo, yani imefika kwamba sasa hii mwanamke especially mwanamke unaambiwa huwezi pata kazi limradi, yani kama unataka kazi lazima ufanye ABCD. Like, you have to give out something. Na kama mtu atakwambia basi okay boss, nitakupa 3,000, nakwambia mimi sitaki pesa. Na mostly hao mabosi hawatakwambia sijui ati paka nilale na wewe, sijui ati paka nikuingie. No, they'll not use those words. Watakwambia ukitaka kupata hino kazi itabidi unifurahishe basi. Wasemaje dada yangu, nifurahishe alafu nitakupa kazi. Sasa wewe mwanamke, kwa sababu mentality yako ni ile ya kwamba hutaki upumbavu na uko pale kwa sababu ya kwamba unataka kazi, utafikiria kambe kama first time utafikiria oh, yataka pesa huyu. So utamwambia oh, naweza nikakupa ngapi basi boss, nitafute hata kama niko nakopa nitakopa nikupe chochote kile ambacho nataka. Bosi atakwambia si pesa, pesa mimi niko nazo, mimi niko nazo, niko na kampuni yangu, jifikirie basi, jiongeze. Wewe fikiria ni kitu gani ambacho kitanifurahisha ukijiangalia mtoto mzuri kama wanatumia maneno ya kwamba yatakufanya yule msichana maskini mpaka ajisikie nini, ajione naye pia basi, ajione basi sawa, nitakuja kwako maskini. Yafanya kile kitendo mwanamke ama msichana watu yafanya kile kitendo, lakini kiuhalisia ni kwamba hajapenda wala sio kupenda kwake wala hajatarajia, lakini ukiangalia kwa sababu mamake amemtegemea, babake amemtegemea, hana shughuli nyingine ambayo imemweka mjini, basi maskini yandavua nguo, maskini yafungua mapaja mtu mwingine. Ni huzuni wallahi, it's so sad wallahi, mtu anaweza toka machozi ukifikiria. Mi nataka tu angalia hiyo video alafu fikiria ni dadako anafanywa hivi. It's your sister ambaye yafanywa hivi just because ya kwamba nyinyi kwenu hamko vizuri, yani kwenu hamko na hela, ama anafanya hivi kwa sababu anataka kumfundisha dadake shule, ndio maana anazunguka kuuza mandizi, na hapa akimkorofisha ama kumpiga huyu jamaa ndizi zake hazitanunuliwa. Wallahi it's so sad wallahi. Nafikiri you guys jaribu kuvaa viatu vya msichana, jaribuni kuvaa viatu vya msichana afu ndio mtanielewa point ambayo nataka kuileta. Sio kitu kizuri na sio kitu kizuri kabisa ambacho kinafaa kiendelee. Na nafikiria lile jeshi ama nitasema serikali inafaa ihusike, ama inafaa ikiona video kama hizi ama ikiona video kama hizi zinasambazwa mtaani ama zinasambazwa kwenye mitandao, basi kama imefanyika Kenya sehemu fulani, let's say like it's Mombasa ama ni Kisauni ama ni Nairobi, you understand, Nairobi sehemu fulani, labda sehemu ya Nairobi ni Embakasi, ni wapi, basi ile sheria ile serikali hata ya mtaa, hata kama ni kijijini kule, basi yule mzee wa mtaa ameona sura kama amejua huyu mtoto wa kike namjua, at least wamuite, wamuongeleshe, wamwambie, wamuulize ni nani ambaye amefanya hivi. Yule kijana achukuliwe, afanywe, yani sheria ichukue hatua yake, iwe kama mfano kwa watu wengine, ili kitendo kama hichi kisiendelee kufanyika. But sasa unaweza ona kama video kama hii ambayo nimeweka hapa, nimeiweka ili ikuwe funzo na nimeiweka ili wale ambao wanahusika at least sheria ichukuliwe, ili huyu kijana afanyiwe kitu ambacho kitakuwa funzo kwa wengine ambao wanataka kufanya tabia kama hii ama wametarget kufanyia watoto wengine ama wasichana wengine tabia kama hii. Lakini utapata hata hiyo serikali ikiona na hii video atasema ah, si ni shida yake, alipenda mwenyewe, kwa nini hakukataa? Bas, instead wamwite huyu msichana, wamuinterrogate, wamuulize what happened, ah, kwa nini hauku report? Those are the questions ambao nafaa muulize msichana. But some my leaders wako na ile ah, si alipenda mwenyewe, ah, shida zake, ah, they don't care, hawajali kabisa. This is very wrong, wallahi, very very wrong. I don't accept this thing. It is what it is, guys. This is KG CHIPANDE. Please make sure you subscribe, like and share this video.